Unaweza ukawa mwanzo wako wa kutengeneza maono yako. Eneo la pili ni professional, si ndio? Professional yako, taaluma yako, mambo unayosomea, si ndio? Mambo unayosomea ni chanzo cha maono. Chanzo cha maono. Umesoma nini? Umesoma mahesabu. Unaweza ukafanya nini kwenye mahesabu? Tokea hapo, wewe ni mtu wa maendeleo ya jamii. Utafanya nini na digrii yako ya maendeleo ya jamii? Labda nirudi kijijini kwangu nitengeneze wazo la kubadilisha kijiji changu. Unaanzia pale. Hata World Vision ilianzia hapo, ni wazo la mtu. Yeye ni mwinjilisti, anakutana na watu wenye shida na matatizo, watoto hawana baba, watoto hawana mama, ameenda kuhubiri mahali fulani, alafu watoto wakampokea Yesu, wakakaa kwenye kambi yake, wakala chakula ambacho alikuwa amekibeba kwenye safari za uinjilisti. Alafu anataka kutoka, watoto wanamng'ang'ania, wanalia kwamba hatutaki tena kwenda mtaani kwenye bangi kule, tufanyeje? Akapata maono ya World Vision kwamba lazima tuwe na maono duniani ya kumsaidia mtoto mmoja aliye na matatizo. Akasimulia maisha ya watoto, akasimulia ile incidents ambayo amekutana nayo kwenye habari ya Injili, akawaeleza watu, akasema hakika sisi tuko kanisani hapa tunakula na kushiba, kwa nini nisiweke shilingi 5 kwenye haya maono? Ikaanzia pale mpaka leo hii inaajiri watu. Hata sisi wenyewe tumetokea World Vision. Kazi yangu ya kwanza niliingia World Vision kwenye kitengo cha mikopo, kusaidia wamama wanaofanya biashara ndogo ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni maono ya mtu mmoja. Kwa hata wewe unaweza ukaanzisha maono, usirundikane mjini peke yake. Nenda kijijini kwako, tengeneza wazo litakaloleta manufaa kwenye jamii yako. Unakuwa umeshatoka pale. Kwani pesa ikija kwenye shirika watakula, itaishia kwenye matumizi ya shirika, watakulipa mshahara, utaishi, utashiba, utasomesha. Haya ndio maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Una wazo gani kijana? Na uzuri wa kijana ana nafasi nzuri. Kwa hiyo professional yako, wewe mtaalamu wa kompyuta, kwa mfano mimi mtaalamu wa kompyuta nilifanya uzembe, sasa hivi nitakiwa nisiwe na shida tena ya pesa. Nakumbuka nataka wazo fulani la kununua space Marekani, nafasi kwenye mtandao, alafu nitengeneze website. Unajua ningefuatilia lile wazo, katengeneza website za Uganda, za wapi, baadaye nikakamatwa na kazi sana, kwa hiyo nikaliachaniza lile wazo. Lakini kimsingi kama wewe kijana ni mtu wa IT, ukaamua tu kununua space Marekani, ukaanza kuhosti website za rafiki zako na za makampuni mbalimbali, unajua kila mwaka wanakulipa kodi ya dola labda 100 hivi, ambayo ni kama 200,000 au 180,000. Ukiwa na website 1,000 ambazo kila mwaka zinakuletea 150,000 tu, naona zimaintain, siwe ni mtaalamu bana. Space wapo kule sasa hivi kuna mashamba ya kwenye mtandao, watu wana mashamba. Wewe unachukua kashamba kako kadogo, alafu naanza kukarodi pale. Bwana mimi nakuona wewe unapokwenda kwa mazungumzo yako na content ulionao, ukitengeneza website nzuri nikai-maintain, una wewe nitupie tu material yako, mimi nitayapackage pale na picha zako nitazitengeneza nzuri, nitaziweka, utakuwa unanilipa labda 200,000 au 300,000. Ukipata watu 1,000 maisha yanaenda.
Raha ni starehe, si ndio? Ndio maisha tulio nayo. Kwa lazima tuwe na mawazo, lazima tuwe na fikra. Kwa hiyo professional yako iangalie. Nakumbuka kuna kijana mmoja ambaye nilishawahi kuinteract naye, yeye alikuwa amesoma mambo ya mifugo. Alikuwepo hapa, alinunua mpaka Escudo, akanunua double cabin, kwa sababu yeye alikuwa na wateja wengi, wafugaji wengi, anawatembelea, anapewa pesa. Pesa hupewi bure. Hiyo maombi unajichelewesha. Tengeneza wazo ambalo lazima watu wakupe pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na professional yako, qualification yako. Lakini pia kuna maeneo ambayo roho inauma. Roho inauma. Kutoka kanisani labda muziki mbona ni ya ovyo ovyo, yani roho inakuuma, yani mseti gani? Kwa nini usiende kujiseti utengeneze product ya kuyasaidia makanisa? Ukija hapo unarekebisha, hapo watu wanamfurahia Bwana kwenye muziki. Ukipata makanisa 2000 ambao kila mwaka unayapitia, una maintain, wanakulipa pesa. Wachungaji hawana shida kama ukitengeneza mambo yao, sauti ilikuwa sikwame, wanaenda vizuri, praise inaenda vizuri, inashusha upako. Mzee utashangaa wana I say hii tatizo nilikuwa nalo miaka mingi sana, imenitesa bwana. Vijana wamekuja wamekorofisha mara nyingi, lakini ulipokuja tu wewe sasa hivi muziki hausumbui. Hebu ubarikiwe hii hapa 100,000 bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe zinaingia kwenye mpango, si ndio? Unawekeza kwenye kitu. Hayo ndio mawazo makubwa, si ndio? Areas of concern ni source ya maono, yale ambayo yanakukereketa, mambo ambayo yanakukera. Kama watoto wa mtaani wanakukera, unaweza ukaanzisha product ya kituo cha watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kiko moyoni kwako. Mambo ambayo yako moyoni mwako ndiyo yatakupa nguvu ya kuendelea na yatakuzuia, utajituma bila kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni source ya maono.